Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Maombi ya kuponya historia ya maisha yako. Na leo ni siku ya 12 au mfululizo wa 12 wa somo hili tangu tulipoanza kujifunza. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maandiko yanasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Bwana asifiwe. Tunashughulikia historia za maisha yetu, na historia za maisha yetu ndani yake kuna vita, ndani yake kuna vifungo, ndani yake kuna matukio, vipindi na nyakati ambazo zimetutengeneza na kutufanya tuwe jinsi tulivyo siku ya leo. Na katika wiki hii tumekuwa tukiangalia kipengele cha pili ambacho ni historia ya siku ya kuzaliwa. Na siku ya kuzaliwa ni siku ambayo ina vita inayojitegemea. Ibilisi anawinda sana hapo. Na ndio maana ukisoma hichi kitabu cha Ufunuo unamwona shetani akitokea katika sura ya nyoka, akisubiri mtoto atoke tumboni ili apate kummeza. Na kila mwanadamu aliyezaliwa kutoka kwenye tumbo la mwanamke anakutana na hii vita. Ile kwamba uko hai siku ya leo, maana yake ni kwamba joka lilishindwa kukuua. Lakini pamoja na kwamba tuko hai, kuna vitu ambavyo lilifanikiwa kuviondoa ndani yetu, na ndio maana tunaishi maisha tunayoyaishi. Hatujafika kiwango ambacho Mungu amekikusudia. Hatujafikia ule utukufu ambao Mungu amekusudia. Kuna vitu vimepungua vinavyohitaji matengenezo, na haya matengenezo yanapatikana kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe. Sasa leo nataka nikushirikishe mikakati ya kuingia nayo katika maombi ili tuanze sasa safari hii, maana kwa siku hizi tulikuwa tukipata maarifa, sasa wakati wa kuomba umefika. Bwana asifiwe. Mkakati wa kwanza. Kumbuka jambo hili mpendwa katika Kristo Yesu. Adui yetu mkubwa katika historia ya siku ya kuzaliwa ni adui joka au roho za joka. Ndiye adui ambaye tunaenda kupambana naye. Na kwa sababu maandiko yameshatuambia kwamba pamoja na kwamba alienda kumsubiri mtoto atoke katika tumbo ili apate kummeza, maandiko yanatuambia mwisho wa siku joka alishindwa na akapigwa, na kilichomfanya ashindwe ni damu ya mwana-kondoo. Na ndio maana maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Sasa maadamu uko ndani ya Kristo Yesu, unayo neema, unayo nguvu, unayo mamlaka, unao uhalali wa kisheria wa kutumia damu ya Yesu. Lakini kama hauko ndani ya Kristo Yesu, tutaomba kwa ajili yako ili upate nafasi ya kumpokea Yesu. Kwa sababu kigezo cha kwanza cha kuomba maombi haya ya kuponya historia ya maisha ni lazima uwe umeokoka kwanza. Na ndio maana nikasema tangu mapema, haya ni maombi ambayo yanashughulikia matatizo ambayo hayatatuliki kwa maombi tuliyoyazoea. Yako maombi tuliyoyazoea, kila mtu anaweza akaomba na kila mtu akavuka. Lakini linapokuja katika swala la historia, ni lazima kuwepo kuzaliwa upya, ndiyo kanuni yake. Ni lazima kile chungu chenye ufa Mungu akipasue, akifinyange upya ili kitoke kipya. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Mkakati wa kwanza. Mkakati wa kwanza ni huu. Nenda mbele za Mungu kama kuhani. Nenda mbele za Mungu kama kuhani, ukiwa umebeba damu ya Yesu, ukiomba toba na rehema kwa ajili yako mwenyewe. Nenda mbele za Mungu kama kuhani ukiwa umebeba damu ya Yesu, ukiomba toba na rehema kwa ajili yako mwenyewe. Nenda mbele za Mungu kama kuhani ukiwa umebeba damu ya Yesu, ukiomba toba na rehema kwa ajili yako mwenyewe. Mikakati hii ninayokushirikisha nimeipanga kwa umuhimu. Kwa hiyo nikiweka mkakati wa kwanza, maana yake Roho Mtakatifu aliniambia huu unatakiwa kuwa mkakati wa kwanza. Bwana asifiwe. Na mikakati ni mingi.
Kwa hiyo tutaomba kweli, sio mchezo. Kwa hiyo ninaomba kama utakuwa na spidi ndogo ya kuandika usijali, kwa sababu tunatunza, tunarekodi. Asubuhi hii hii utapata haya mafundisho. Kwa hiyo ninaomba usipate shida. Bwana asifiwe. Unapoenda mbele za Mungu kama kuhani ukiwa umebeba damu ya Yesu, damu ya Yesu inabebeka. Maana yake unapoingia katika maombi, katika ulimwengu wa roho, unaposema Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako nikibeba damu ya Yesu, nikisimama kama kuhani. Kwa sababu maandiko yanatuambia kitu ambacho damu ya Yesu ilifanya pale msalabani, ilitupa nafasi ya ukuhani. Ilitupa nafasi ya ukuhani. Na kazi ya kuhani ni kuomba. Kuomba kwenye mazingira gani? Kuomba kwenye mazingira ambayo dhambi iliwahi kupata nafasi ya kupita. Kuomba kwenye mazingira ambayo uovu ulipata nafasi ya kupita. Unaposimama katika nafasi ya kikuhani katika ulimwengu wa roho, Mungu anaiheshimu sana hiyo nafasi, lakini pia anaiangalia damu ya mwanae, alafu anasikiliza damu ya mwanae inasema nini kulingana na maombi uliyoyaambatanisha katika madhabahu ya Bwana. Na kazi ya kuhani ni kuomba toba na rehema. Sasa toba na rehema ambayo inasimama katika maombi ya kikuhani, lengo lake sio tu kusamehe dhambi au kuondoa uovu, lakini lengo lake ni kufuta hati za mashtaka ambazo shetani anazishikilia katika ulimwengu wa roho. Tunafahamu kabisa ile siku ya kuzaliwa kuna mambo mengi yalifanyika. Kuna mengine yalifanyika ya giza, mengine yalifanyika ya kifamilia, mengine yalifanyika ya kiukoo, mengine yalifanyika ya kimila. Sasa shetani alikuwa anaandika kila detail, alikuwa anaandika, anatunza zile karatasi, anatunza zile kumbukumbu. Na ndio maana maandiko yanamuita shetani au yanamtambua kama mshtaki wetu. Maana yake anakushawishi ufanye kosa. Unapoanza kulitekeleza lile kosa, yeye anasogea pembeni, anaanza kuchukua notes, ili siku utakapogundua kwamba unapita katika njia isiyokuwa sahihi, anakimbia na notes zake, anaenda mbele za Bwana, anamwambia Mungu, mwanao siku fulani, tarehe fulani, mwaka fulani, mwezi fulani, saa fulani, dakika fulani, nukta fulani, alifanya 1, 2, 3. Sasa unapoingia katika maombi mbele za Bwana kama kuhani, ukiwa umebeba damu ya Yesu, yale maombi yako na ile damu ya Yesu inaenda kufuta yale makaratasi, inaenda kufuta zile notes ambazo shetani alikuwa anazishikilia kwa ajili ya kukushtaki wewe. Bwana asifiwe. Mkakati wa pili, omba toba na rehema kwa Mungu kwa jambo lolote linaloweza kusimama kama kizuizi cha maombi yako. Omba toba na rehema kwa Mungu kwa jambo lolote linaloweza kusimama kama kizuizi cha maombi yako. Katika ulimwengu wa roho vipo vizuizi. Ukisoma kitabu cha Danieli, unamwona Danieli alipoingia katika maombi ya kufunga kwa majuma matatu kwa siku 21. Maandiko yanasema tangu siku ya kwanza alipoanza kuomba, Mungu alishasikia na Mungu alishajibu na Mungu akaachilia majibu ya maombi ya Daniel. Lakini yale majibu ya maombi ya Daniel yalichelewa kumfikia Daniel kwa sababu hapa kwenye mbingu ya pili, hapa katikati, kwa sababu hii ni mbingu ya kwanza, hapa juu kuna mbingu ya pili, alafu kule kuna mbingu ya tatu ambako ndiko Mungu anakaa, ndiko kuna maskani ya Mungu. Kwa hiyo wakati huyu mtumishi anaomba hapa, maombi yake yalifika. Mungu alipoyajibu, mbingu ya pili ikazuia yale majibu yake. Sasa kukawa kuna mapambano katika ulimwengu wa roho. Kukawa kuna mapambano kati ya mapepo na malaika ambao walikuwa wanasimama upande wa Daniel. Walizuia maombi ya Daniel siku 21. Kwa hiyo yule jamaa anafikiri Mungu hajajibu, kumbe Mungu keshajibu tayari. Lakini katika mbingu ya pili kuna vizuizi vimezuia majibu ya maombi yake. Sasa unapoingia katika kuomba huu mkakati wa pili, omba toba na rehema kwa Mungu kwa jambo lolote linaloweza kusimama kama kizuizi. Kwa mfano, unapoomba toba na rehema katika huu mkakati, omba toba na rehema kwa maneno ya kinywa chako. Kwa maneno ya kinywa chako. Maandiko yanatuambia umejifunga kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Kwa hiyo maneno ya mwombaji yanaweza yakasimama kama kizuizi cha kumzuia Mungu au cha kuzuia maombi yake yasifike kwa Mungu. Lakini jambo jingine, omba toba na rehema kwa ajili ya imani yako. Omba toba na rehema kwa ajili ya imani yako. Na unapoombea imani yako, gusa maeneo yafuatayo. Omba rehema pale ulipochoka kusubiri. Ulipochoka kusubiri. Ibrahim na Sara walichoka kusubiri, wakaja na mpango mwingine, wakaja na plan B, ikamleta Ishmael. Kuna watu ambao ni Wakristo, wanampenda Mungu, wameokoka, lakini wamechoka kusubiri kwa sababu ya changamoto wanazokutana nazo. Na kwa sababu hiyo wamekuja na plan B na ikawaletea Ishmael. Kwa hiyo omba toba na rehema mahali ulipochoka kusubiri. Lakini pia omba toba na rehema mahali ulipokata tamaa. Mahali ulipokata tamaa. Lakini pia omba toba na rehema mahali ulipoacha kuamini. Mateso yamekaa muda mrefu, matatizo yamekaa kwa muda mrefu, ikafika kipindi ukaacha kuamini. Unaamini kwamba Mungu yupo, unaamini kwamba Mungu anaishi, unaamini kwamba Mungu anawasaidia wengine, lakini umeacha kuamini kwamba huyu Mungu anayewasaidia wengine anaweza akakusaidia na wewe pia. Hiyo imani umeitoa, na umeitoa kwa lengo na makusudi. Unasema kwa kweli, kuliko nimkosee Mungu kwa kuwaza vibaya, acha tu niache kuamini hili jambo, niachane nalo. Hiyo ni imani iliyokufa. Bwana asifiwe. Lakini pia omba toba na rehema pale ulipoweka imani yako kwa watu. Umeweka imani yako kwa watu. Maandiko yanasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, huko moyoni amemwacha Bwana. Anaposema huku moyoni, emsema moyoni. Anaposema huku moyoni, imani ni ya moyoni. Imani inatoka katika moyo. Imani ni tunda la moyo wako. Kama kuna wakati ulifika ukaacha kumwamini Mungu katika hilo eneo, ukaanza kuwaamini wanadamu, ukaanza kuwaamini wazazi wako kuliko Mungu, ukaanza kuwaamini madaktari kuliko Mungu, ukaanza kuwaamini wataalam kuliko Mungu, nenda mbele za Mungu kwa toba na rehema, kwa sababu hicho ni kizuizi. Na jambo nyingine, omba toba na rehema mahali uliposhindwa kusamehe. Omba toba na rehema mahali uliposhindwa kusamehe. Kushindwa kusamehe ni kizuizi katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa na agenda zako tayari, unayo damu ya Yesu, unalo jina la Yesu, tena sio jina la Yesu plain, unalo jina la Yesu lipitalo majina yote, lakini kuna mtu amekukwaza, umembeba, unatembea naye, unalala naye moyoni, unaamka naye moyoni, unakesha naye, unakula naye, unakunywa naye, yuko moyoni. Ukisikia jina lake limetajwa, mwili unasisimka. Omba toba na rehema kwa kushindwa kusamehe na kuachilia. Hicho ni kizuizi, na ndio maana maandiko yanasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni kwanza. Huo ulikuwa ni mkakati wa pili wa kushughulika na vizuizi, kuomba rehema. Rehema inaenda kufungua mlango. Rehema inaenda kufuta uhalali wa kisheria wa shetani kukuwekea kizuizi katika hayo maeneo. Mkakati wa tatu. Mkakati wa tatu, omba toba na rehema kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Omba toba na rehema kwenye siku ya kuzaliwa kwako kwa jambo lolote lililofanyika kinyume ya mapenzi ya Mungu. Kwa jambo lolote lililofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu. Omba toba na rehema kwenye siku ya kuzaliwa kwako kwa jambo lolote lililofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu. Na katika mkakati huu kuna mambo mawili ya kusimamia. Jambo la kwanza, unapoomba toba na rehema kwenye siku ya kuzaliwa kwako, omba toba kwa taratibu za kimila, kwa taratibu za kimila au za kifamilia au za kiukoo zilizofanyika ulipokuwa unazaliwa. Omba toba kwa taratibu za kimila au za kifamilia au za kiukoo zilizofanyika ulipokuwa unazaliwa. Bwana asifiwe. Kuna taratibu nyingi sana ambazo kila kabila zinafanya mtoto anapozaliwa, na shetani huwa anazitumia kama mlango wa kupitishia kifungo kwa yule mtoto. Kwa hiyo omba toba katika hilo eneo. Jambo la pili katika mkakati huo wa tatu, jambo la pili, omba toba kwa kafara. Emsema kafara. Omba toba kwa kafara zilizotolewa kwa niaba yako siku ya kuzaliwa kwako. Omba toba kwa kafara zilizotolewa kwa niaba yako. Sasa unisikilize, hii si kafara ambazo ulitoa wewe kwa sababu ulikuwa ndio unatoka tumboni. Hizi ni kafara zilizotolewa kwa niaba yako. Maana yake kuna watu walijivika udhamini wa maisha yako, wakasema hii ni damu yetu. Mama yake haamini haya mambo, baba yake ameshikwa masikio na mke wake. Hatuwezi kuruhusu damu yetu ipotee bure. Hatuwezi kuruhusu watupangie taratibu zao nyingine. Wana Mungu wao, tuna Mungu wetu. Imani ya mtu bwana usiingilie. Wewe na imani yako endelea nayo, na mimi nina ya kwangu naendelea nayo, usiniingilie. Hii ni damu yetu. Kwa hiyo sasa tunajivika udhamini wa huyu mtoto. Kwa hiyo wanaenda wanafanya taratibu zao maporini, wanasimama kwa niaba ya yule mtoto. Na hicho kitu wanakifanya katika tumbo la siku ya kuzaliwa ya huyo mtoto. Kwa hiyo unapoomba toba na rehema kwa kafara, omba katika upana huo pendwa katika Kristo Yesu. Yani it has nothing to do with your mother. Haihusiani na mama au na baba kama alifanya au hakufanya. Lakini inahusu na wale waliojivika udhamini, waliojitolea kujivika udhamini ili kutekeleza cha kwao, kwa sababu tu umebeba damu ya ukoo wao. Bwana asifiwe. Mkakati wa nne. Mkakati wa nne ni huu: omba toba na rehema kwenye tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwako. Omba toba na rehema kwenye tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwako. Omba toba na rehema kwenye tumbo la uzazi la siku ya kuzaliwa kwako. Sasa katika mkakati huu lenga jambo lifuatalo. Unapoomba lenga jambo lifuatalo. Omba toba kwa mbegu, emsema mbegu, kwa mbegu za kiroho zilizopandwa kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Omba toba kwa mbegu za kiroho zilizopandwa kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Kwa mfano, kuna mbegu zilizoachiliwa za maneno, zilizotamkwa kwa maneno ya watu. Kuna mbegu zilizoachiliwa kwa matendo. Kuna vitu wanafamilia walikaa pale wakafanya. Alikuja mjomba akafanya, alikuja babu akafanya. Wewe uko pale huelewi kinachoendelea, lakini huku watu wanaendelea kuwajibika kwa niaba yako. Ni kama vile wameyashikilia maisha yako. Ni kama vile hakuna Mungu aliyekutunza miezi 9 katika tumbo la mama yako. Wamejivika ule uungu kwamba bila sisi huyu asogei, bila sisi huyu hawezi kusimama, bila kufanyika hichi hataenda. Omba toba na rehema. Bwana asifiwe. Mkakati wa tano, nyunyiza damu ya Yesu kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Nyunyiza damu ya Yesu kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Katika mkakati huu wa tano, unaponyunyiza damu ya Yesu kwenye siku ya kuzaliwa kwako, ipeleke kwenye maeneo haya matatu. Kwanza, peleka damu ya Yesu kwenye tarehe, peleka damu ya Yesu kwenye mwezi, peleka damu ya Yesu kwenye mwaka wa kuzaliwa kwako. Tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa kwako. Bwana asifiwe. Sasa maandiko yanasema hivi: ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Hichi kipengele cha kwanza, kuanzia mkakati wa kwanza mpaka wa tano, hapa unasimama kama kuhani, unaomba toba tuna rehema, unaomba toba tuna rehema, unaomba toba tuna rehema, unaomba toba tuna rehema. Sasa mkakati wa sita unaanza kubadilisha gia kidogo, unaingia katika dimension nyingine, unaingia katika kiwango kingine cha maombi yako. Mkakati wa sita unasema hivi: tumia damu ya Yesu kufuta vizuizi vya kiroho vinavyoweza kuzuia maombi yako. Tumia damu ya Yesu kufuta vizuizi vya kiroho vinavyoweza kuzuia maombi yako. Kumbuka jambo hili mpendwa, ulipokuwa unaomba toba na rehema kwa ajili ya vizuizi vinavyoweza kuzuia maombi yako, ulikuwa unafuta uhalali wa kisheria, ulikuwa unafuta hati za mashtaka. Kwa hiyo zile document umezifuta, zile notes za shetani umeshazifuta kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Maana yake shetani amekosa uhalali tena wa kuzishikilia. Shetani amekosa uhalali wa kisheria wa kusimamia notes alizoziandika kwa makosa yaliyofanyika katika siku ya kuzaliwa kwako. Lakini vile vizuizi bado vipo. Uhalali umeondolewa, lakini vizuizi bado vipo.
Kwa hiyo huu mkakati wa sita unaingia sasa kuvifuta, na ukivifuta ni lazima viondoke, kwa sababu hati za kisheria zimeshaondolewa. Vifungu vya kisheria vilivyokuwa vinafanya hivyo vizuizi viendelee kukaa, vile vifungu vimeshatenguliwa. Vimetenguliwaje? Vimetenguliwa kwa maombi ya toba na rehema. Kwa hiyo sasa unaitumia damu ya Yesu kufuta, kufuta, kufuta. Bwana asifiwe. Kwa hiyo utafuta vizuizi vya maneno, utafuta vizuizi vya imani, utafuta vizuizi vya kutosamehe, utafuta vizuizi vya kimila, utafuta na vizuizi vyote vya kichawi, vyote ambavyo vinaweza kusimama kama ukuta wa kuzuia maombi yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mkakati wa saba, beba damu ya Yesu. Beba damu ya Yesu na uende kwenye siku ya kuzaliwa. Beba damu ya Yesu na uende kwenye siku yako ya kuzaliwa, na ufute giza lililotamkwa kwenye maisha yako. Na ufute giza lililotamkwa kwenye maisha yako. Beba damu ya Yesu na uende kwenye siku yako ya kuzaliwa na ufute giza lililotamkwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo unalifuta hilo giza kwa damu ya Yesu. Unaendaje kwenye siku yako ya kuzaliwa? Unisikilize mpendwa, kanuni ya ulimwengu wa roho inaenda kwa kuzungumza. Kile unachokisema ndivyo kinavyokuwa. Kwa hiyo ukisema katika jina la Yesu, ninaenda katika siku yangu ya kuzaliwa, katika ulimwengu wa roho tayari umeshafika. Bwana asifiwe. Ndivyo inavyoenda. Sasa ukishaenda na damu ya Yesu, fanya mambo yafuatayo. Kwanza, futa giza kwenye tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa kwako. Futa giza kwenye tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa kwako. Na utakapokuwa unafuta, unafuta kwa kuzitaja. Maanake unahitaja tarehe yako, unafuta giza la hiyo tarehe. Unafuata mwezi, unafuta giza la huo mwezi. Unafuata mwaka, unafuta giza la huo mwaka. Alafu kipengele cha pili, baada ya kufuta giza, tamka nuru. Tamka nuru. Bwana asifiwe. Mkakati wa nane. Mkakati wa nane. Tumia jina la Yesu. Tumia jina la Yesu kung'oa roho zote zilizopandwa kwenye maisha yako siku ya kuzaliwa kwako. Tumia jina la Yesu kung'oa roho zote zilizopandwa kwenye maisha yako siku ya kuzaliwa kwako. Sasa hapa kuna roho nyingi zinazotesa na kusumbua watu. Kuna roho za magonjwa, utazing'oa. Kuna roho za kushindwa, utazing'oa. Roho za kukataliwa, utazing'oa. Roho za kuonewa, utazing'oa. Roho za kurudi nyuma, utazing'oa. Roho za ulevi, utazing'oa. Roho za uzinzi, utazing'oa. Roho za umaskini, utazing'oa. Kila roho unayejua inakusumbua au inamsumbua mtu ambaye unamfahamu. Bwana asifiwe. Mkakati wa tisa. Mkakati wa tisa. Tumia damu ya Yesu kubatilisha, kutengua na kufuta kila mila, kila mila iliyofanyika juu yako kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Tumia damu ya Yesu kubatilisha, kutengua na kufuta kila mila iliyofanyika juu yako kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Mkakati wa kumi. Mkakati wa kumi. Tumia jina la Yesu kuweka mateka miungu yote inayosimamia na kulinda mila zilizotumika kukufunga. Tumia jina la Yesu kuweka mateka miungu yote inayosimamia na kulinda mila zilizotumika kukufunga kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Bwana asifiwe. Sijaanza kukwambia uvunje mila, lakini kwanza unashughulika na roho, kwa sababu mila zinasimamiwa na miungu. Kwa hiyo unaanza kushughulika kwanza na wale wanaozisimamia, wale wanaozilinda. Bwana asifiwe. Mkakati wa 11. Fanya vita na hizo roho za miungu. Fanya vita na hizo roho za miungu ya kimila. Amuru anguko kuu liwapate. Amuru anguko kuu liwapate. Halafu tumia moto wa Mungu kuwateketeza. Ninaposema amuru anguko kuu, hii miungu huwa inakuwa ina mahali pao pa kusimama.
inakuwa ina viti vyao vya enzi katika familia, katika ukoo, katika jina la familia. Kuna viti vya enzi ambayo ile miungu ya kimila imekaa pale. Kwa hiyo unapoamuru anguko kuu, maana yake vile viti vyao vinaenda kupinduliwa. Maana yake wanatolewa katika nafasi katika ulimwengu wa roho. Na anapotolewa katika nafasi, anapoteza na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu amepoteza mamlaka katika ulimwengu wa roho, na wewe unaitumia hiyo fursa. Kwa hiyo unatumia moto wa Mungu kumteketeza. Bwana asifiwe. Mkakati wa 12, vunja. Sasa hapa ile miungu umeshaishughulikia, umeiondolea uhalali wa kisheria, umeiondolea mamlaka yao, umeiteketeza. Sasa hizi mila zinafanya nini? Unaingia kuzivunja. Kwa hiyo unavunja kila mila iliyounganishwa na nafsi yako. Vunja. Na unavunja kwa kusema vunja kila mila iliyounganishwa na nafsi yako. Na baada ya kuivunja, amuru ziachie maisha yako. Amuru ziachie maisha yako. Unaanza kuweza kuvunja, huanzi kwanza kuziambia zikuachie. Kwa sababu kila mila ina kifungo chake. Kuna mila zina mafungo ya chuma. Kwa hiyo kabla ya kusema niachie, unavunja kwanza mafungo ya chuma. Unavunja kwanza ile minyororo ya chuma. Ikisha katika, sasa naambia niachie. Bwana asifiwe. Halafu tangaza kuzikataa kwa jina la Yesu. Tangaza kuzikataa kwa jina la Yesu. Lengo la kuzikataa, lengo la kutangaza kuzikataa ni kutengeneza tamko katika ulimwengu wa roho, wajue. Kwa sababu shetani huwa na kawaida ya kurudi. Maandiko yanasema pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipokuwa na maji akitafuta mahali pa kupumzika. Alafu anasema nitairudia nyumba yangu ya zamani. Kwa hiyo unapotangaza kwamba kuanzia leo ninazikataa hizi mila, mimi sio wenu, mimi sio sehemu yenu. Unapokataa namna hiyo, ulimwengu wa roho unapokea ule ujumbe kwamba fulani si wa kwetu tena, fulani ni wa Yesu kuanzia leo. Bwana asifiwe. Mkakati wa 13. Karibu tunamaliza. Mkakati wa 13 ni huu: tumia damu ya Yesu kutengua na kufuta mapatano ya kimila yaliyofanyika kwa niaba yako. Kutengua, tumia damu ya Yesu kutengua na kufuta mapatano ya kimila yaliyofanywa au yaliyofanyika kwa niaba yako. Sasa huu ni mkakati ambao upo kwenye duara la nje. Kuna watu ambao walijivika usimamizi wa maisha yako, wanafahamika kama ni watu wa karibu katika familia, sio ndugu wa damu, lakini ni watu wa karibu, wana heshima yao katika familia. Kwa hiyo katika yale mapatano na wenyewe walishiriki kuyawekea tiki. Kwa hiyo huu mkakati utaenda kutengua hicho kifungo. Bwana asifiwe. Mkakati wa 14. Ibaki miwili tu tunamaliza. Mkakati wa 14. Peleka damu ya Yesu kwenye mikono. Nimesema mikono. Peleka damu ya Yesu kwenye mikono iliyokupokea kwa mara ya kwanza. Peleka damu ya Yesu kwenye mikono iliyokupokea kwa mara ya kwanza. Sasa unapopeleka damu ya Yesu, unaitumia damu ya Yesu kurudisha vyote vilivyoibiwa ndani yako. Kwa hiyo utaanza kutaja mambo ambayo unajua kwenye maisha yako yamepungua. Kama ni baraka, unataja baraka. Kama ni amani, unasema narudisha amani. Kama ni afya, unasema narudisha afya. Kama ni ushindi, narudisha ushindi. Kama ni nyota, narudisha nyota. Unataja mbele za Bwana, lakini unatumia damu ya Yesu, kwa sababu ni damu ya Yesu peke yake ndiyo yenye uwezo wa kuturudishia vitu vilivyonyang'anywa katika maisha yetu. Na ndiyo maana halisi ya neno kukomboa, to redeem, to buy back. Maana yake kitu kilikuwa kiko katika umiliki wako, lakini kikahamishwa umiliki kikaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ili ukipate, kuna gharama ambayo unaingia, unatoa pesa, unalipia kupata mali yako uliyokuwa unaimiliki hapo awali. Sasa gharama Yesu alishatulipia. Kwa hiyo sisi tunatumia damu ya Yesu kama njia tu ya kununua kitu ambacho Yesu alishalipia gharama yake, kukirudisha katika maisha yetu tena. Bwana asifiwe. Mkakati wa 15. Tumia silaha za Mungu. Tumia silaha za Mungu kufanya vita na joka. Tumia silaha za Mungu kufanya vita na joka na roho zote za joka zilizofunga siku ya kuzaliwa kwako.
Tumia silaha za Mungu kufanya vita na joka na roho zote za joka zilizofunga siku ya kuzaliwa kwako. Maandiko yanasema kwenye Waefeso, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda. Kwa hiyo ziko silaha ambazo Mungu anakupa kwa ajili ya vita hii, na tutaziona tutakapokuwa tunaomba. Na unapotumia silaha za Mungu, fanya mambo yafuatayo. Kwanza, tumia damu ya Yesu kumshinda joka. Tumia damu ya Yesu kumshinda joka. Maana maandiko yanasema nao wakamshinda joka kwa damu ya mwana-kondoo. Na mwana-kondoo wetu ni Yesu. Kwa hiyo njia ya kushinda hili joka ni kwa kutumia pia damu ya Yesu kama silaha. Jambo la pili, tumia upanga. Nimesema upanga. Tumia upanga wa Roho Mtakatifu kukata kichwa chake, maana yake kukata utawala alionao kwenye maisha yako, kukata mipango alionayo kwenye maisha yako. Tumia upanga wa Roho kukata kichwa chake na mkia wake. Nguvu ya nyoka ipo katika mkia, na ndio maana kwa kutumia mkia alikuwa anaweza kukokota zile nyota za mbinguni. Kwa kutumia mkia wake alikuwa anaweza kuachilia giza kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo tumia upanga wa Roho Mtakatifu kukata kichwa na mkia wake. Alafu jambo la tatu, ukishafanya hayo, jambo la tatu, usimwache tu hapo. Tumia moto wa Mungu kuteketeza hilo joka. Tumia moto wa Mungu kuteketeza hilo joka. Mkakati wa mwisho, mkakati wa mwisho. Tangaza uzima kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Tangaza uzima kwenye siku ya kuzaliwa kwako. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini mambo mengine ya kutangaza katika siku hii, manake ili joka limeshashindwa, umelishinda kwa damu ya Yesu, likakosa nguvu ya kupambana na wewe, likawa limelegea namna hii. Kwa hiyo ukafuta upanga wa Roho Mtakatifu, ukawahi katika kichwa, kama vile Daudi alivyoenda kukata kichwa cha Goliath. Ukasema lakini kuna mkia, ukakata na mkia. Ukasema lakini wewe si unatoaga moto wewe? Ulimuona yule mwanamke kwenye Ufunuo, si ulitoa moto? Na mimi nakuachia moto wa Roho Mtakatifu. Unalichoma kwa moto wa Roho Mtakatifu. Baada ya kuchoma hakuna vita nyingine tena. Kila kitu kiko kweupe. Kumekuwa na ukiwa. Sasa panda uzima. Bwana asifiwe. Panda ongezeko, panda nuru, tamka baraka, tamka ongezeko, tamka amani, tamka ushindi. Kile unachokitamka kwa kinywa chako kimeshakuwa. Bwana asifiwe. Funika macho yako. Baba, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa neema yako kubwa na ya ajabu. Tuko tayari kuomba sasa. Tuko tayari kuomba. Tunamhitaji sana Roho wako Mtakatifu. Tunamhitaji sana Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho wako Mtakatifu awavuvie watoto wako na watumishi wako. Tutie nguvu tunapoanza vita hii. Sasa ni kazi tunaanza. Sasa ni kazi tunaanza. Katika jina la Yesu. Shoka limeshatua katika shina. Huo mti ni lazima uanguke. Katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu tushindiaye. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu awabariki.